Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mazito.
Tali.
Elizabeth Michael hajakaa nyuma kuzungumza kwa uchungu kitendo ambacho amefanyiwa Wema Sepetu na Aristote.
Okay. Licha kuwa wawili hao walikuwa wanasemekana kwa sasa hawaelewani, Elizabeth Michael na ya Wema Sepetu hawapatani kwa sababu
Wewe, ilikuwa shida nini?
mwana issue ndugu yangu nasahau tatizo mambo mengi. Mwana toka zamani kutoka alipomzungumziaga kwamba Wema Sepetu alipouliza kwenye Quick Swim, kwa maana yake toka hicho kipindi kile Wema alikuwa akiulizwa kuhusiana
Ah, sawa sawa. Shakuelewa, shakuelewa. Si ndio kipindi kile ambapo Wema Sepetu sijui aliibua mjadala tena wa Elizabeth na Kanumba.
wa Marehemu Kanumba sijui nini, mama yake akawa analia kwenye Quick Swim, Elizabeth Michael akamwunfollow vitu kama vile. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa mpaka sasa hivi mambo kwa hajakaa sawa. Elizabeth Michael alikuwa akiulizwa kuhusiana na Wema Sepetu, alikuwa anajibu anavyojisikia yeye, yani like if yani hawapatani tena, yani hawana ushikaji wote. Sasa lakini sasa hivi kwenye situation kama unasema kwamba siku zote matatizo hupatanisha watu.
Huwaunganisha watu.
Kwa hiyo unapotokea tatizo moja kuja jingine linazaa jingine pia. Kwa hiyo kutia situation naona watu wameshikana na wameungana na Wema Sepetu. Aristote umefanya kitu kizuri kuwaunganisha baadhi ya watu. Inaonekana kwa sababu bila ikiwa mpaka sisi tusingeona Wema Sepetu anapostiwa na Elizabeth Michael.
Yeah.
Kwa hiyo japo sisi kwa hiyo namchukia Wema Sepetu, mimi simchukii. Si nini, mbona sijamfollow? Ah, hayo ni maamuzi yangu. Si lakini sasa unaona amebidi ampost na kuandika ujumbe mrefu sana. Karibia yani mastaa ambao hawajaandika. Kwanza wenyewe wanajiona mbona mimi sijaandika na mimi niandike chochote. Yaani mpaka unaweza kwa mimi inaonekana niko tofauti na wengine.
Kama dunia yote imeandika.
Mbona fulani kaandika, fulani kaandika na mimi ngoja tu niandike chochote. Anashusha makala. Mama Genesis, Mama G naye kaamua kuandika Mama Majizo.
Mama G ameweza kuandika hivi, Elizabeth Michael amemposti Wema Sepetu katika muonekano wake safi na kuja na kuandika kwamba nimeandika haya kwa sababu nimeguswa na pia mimi ni moja kati ya wahanga wa tukio ama matukio ya aina hii. Kumbe hajaandika kama kuguswa na
Sawa. Anamhurumia yeye, yani manake ni kama angekuwa
yaani anaandika kama kutoa onyo kwa wengine kwamba na mimi nitafunga watu.
kwa namna anaongea ameguswa pia, kwani amposti Wema wetu?
Okay. Anasema nimeandika haya kwa sababu nimeguswa na mimi pia ni moja kati ya wahanga wa matukio au tukio kama hili. Kwa hiyo naelewa unavyojisikia wakati huu Wema.
Sawa.
Naelewa. Naelewa sana. Wema, kilichotokea kimetokea. Uombwe msamaha, usiombwe msamaha, hakuna kinachoweza kufuta au kubadilisha hilo.
Akili kubwa.
Japo nimefarijika kuona muhusika amechagua hekima ya kufanya hivyo.
Okay, Aristotle.
Kitu pekee kinachoweza kubadilisha hayo yote ni wewe mwenyewe.
Okay. Kubadilika nini sasa? Yani yeye Wema afanyeje?
Yaani kitu pekee kinachoweza kubadilisha hayo yote ni wewe mwenyewe, kwamba either upende uumie ama usiumie kutokana na kile kitu ambacho umefanyiwa, ni wewe mwenyewe.
Sawa? Okay. Sawa? Got you. Wazungu wanasema got you nigga. Nimekupata.
Kuna mambo mawili tu yamekuwa yakinisaidia binafsi, na kama utaona yanafaa basi jaribu pia kuyafanya.
Mambo mawili ambayo yeye anapata na tatizo lolote anaishi nayo, anayatumia. Kama kuna mambo mawili ambayo mimi yamekuwa yakinisaidia pale ninapokutana mtihani wowote, yanaishi nayatumia na mambo yanakuwa burudani.
Namba moja, samehe kama hujaombwa msamaha. Samehe hata kama hujaombwa msamaha. Hii ni kwa faida yako na sio ya unayempa msamaha.
Sawa?
Samehe hata kama hujaombwa msamaha.
Hujaomba msamaha.
Namba mbili, ilinde nafsi yako kuliko kitu chochote.
Okay.
Hivyo vitu viwili tu mimi ndo aga naishi navyo.
Sawa? Usikubali kuumia
Sikubali. Linda nafsi yako.
kabisa.
Najua kuna muda ni ngumu. Tumeumbwa kwa nyama na damu. Kuna muda havivumiliki. Anasema and it's okay kureact, ila hakikisha reaction yako haizidi kukuumiza au kubomoa nafsi yako.
Sawa?
Binafsi naamuaga kuwa jasiri tu kwenye mengi, lakini haimaanishi hayaumizi, yanaumiza.
ila ni kwa sababu ninajua kuumia kwa kupitiliza kutazidi kuibomoa nafsi yangu. Huwa kwamba huwa nachagua kuumia kidogo tu na kutafuta njia sahihi ya kudili na kinachoniumiza.
Okay.
Mwisho kabisa, kwa mliochagua kutumia muda wa kwamba kwa mliochagua kutumia muda wa maisha yenu kuwafanya wengine waumie, wawe wanyonge, wajisikie vibaya na kuendelea, na wakumbusha hii ni dunia na ina mzunguko mkubwa sana.
Kweli.
Sio kila kitu anachopitia mtu amekiomba au anakufurahia. Hapana, kuna vingine ndo njia pekee Mungu anayotumia kutoa funzo kwa kiumbe chake. Na hujui kesho kwako, kwa ndugu yako, hata kwa jamaa yako, Mungu atatumia njia ipi? Tuwe na kiasi, tuwe na akiba ya maneno na matendo yetu pia. With love, Mama G.
Okay. Wako vizuri sana, smart sana.
Umemuelewa hapo? Umemuelewa hapo? Anasema mwisho, kwa mliochagua kutumia muda wa maisha yenu kuwafanya wengine waumie, wawe wanyonge, wajisikie vibaya na kuendelea, na wakumbusheni tu, hii ni dunia ina mzunguko mkubwa sana.
Okay. Sio vizuri.
Ndio maana unasifiaga sana huyu mwanamke.
Ya, nampenda sana. Kuna mdada mmoja hivi ni nisi Mungu nisaidia nitaishi naye. Huwa wanafanania akili sana na huyu binti. Kwa kuna mdada mmoja tu hivi.
Nani huyo? Mr.
Hapana, ni Maloki, ila jinsi anavyoongea naongea naye huwa nampenda nafasi. Unajua wewe akili zako unazoandika, unavyoongea, unavyonishauri ni kama vile Elizabeth Michael. Namuelewa sana.
Ngoja nipe namba yake basi.
Hapana. Wewe umeoa lakini ndugu yangu, kuwa na nidhamu. Heshimu ndoa.
Jaribu kuwa na nidhamu.
Kuwa na nidhamu. Hii ni Range.
Nilivunja kweli.
Hii ni Rolls Royce. Cheki ni Rolls Royce. Sema RR. Hatari sana. Shikana ameandika ujumbe mrefu sana. Mama G, naona wako leo wameenjoy kwa sababu ya ujumbe ambao ameweza kuandika. Ujumbe makini sana.
Anasema sio kila kitu anachopitia mtu amekiomba au anakifurahia. Vingine ndo njia pekee Mungu anayotumia kutoa funzo kwa kiumbe chake.
Sawa. Kwa hiyo naye pia amejiunga mle mle. Yeye mlivyokuwa mnasema kwamba oh ni nini unakumbushia Wema Sepetu, unakumbushia yale matukio mara Wema vipi mama ilikuwaje kwanza. Kwa hiyo yani sio kwamba yani yeye alipenda kuwa kule. Kwa hiyo na Wema pia ukitafakari kwa kusoma, yani ukisoma haraka haraka unajua kwamba lakini yeye pia ukiingia kwa ndani Wema amekupitishia kwa chini.
Kama
Amepitishia mle mle kwa chini. Sisi ambao tulikuwa tuna ile kwamba summarize maneno 2000 yawe matatu uandike maana halisi. Sisi tunasema kwamba mle mle ndani kwa ndani mdada kapitisha naye cha kwake Wema Sepetu. Sawa, umeona wewe umeumia. Kwa na mimi pia kipindi kile unaniongea hivi niliumia hivyo hivyo the same, lakini nikachagua
Ndio kwa sababu ni yeye pia Wema, maanake kwa Elizabeth Michael ni yeye ni moja kati ya watu ambao wanamnyima furaha.
kwa kipindi kile aliongea akamkumbushia maumivu. Kwa kama pia mle kana shauri, lakini Kenya pia na mimi leo acha niongee in indirect, so direct indirect, na regret.